Haleluya, haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tumsifu Mwokozi kwa maana yeye ni Bwana, kwa maana yeye ndiye ametupa uzima wa leo, ametupa pumzi ambayo tunaipumua siku ya leo. Kumbuka tu haijakuwa kwa nguvu yetu, imegharimu mkono wa Mungu, imegharimu neema yake, imegharimu yeye kutolala asinzii ili atuangalie tu sisi tuwe salama. Haleluya! Siku ya leo ningependa tusome maandiko katika kitabu cha Yohana. Kitabu cha Yohana mlango wake ni wa 14, mstari wake ni wa 25 mpaka mstari wa 31. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Siku ya leo tunaenda kuongea kuhusu the gift of his peace. Tunaenda kuongea kuhusu zawadi ya amani yake Mungu. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tunaenda kuongea kuhusu amani ambaye Bwana wetu Yesu Kristo alituachia yeye akirudi kwa Baba yake. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na topic ya leo inasema ya kwamba the gift of his peace. The gift of his peace. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Moja kwa moja nitasoma maandiko, ninasoma mstari wake wa 25. Biblia inasema ya kwamba these things I have spoken to you while being present with you. Mstari wa 26 inasema ya kwamba but the helper, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, he will teach you all things and bring to you remembrance all things that I said to you. Mstari wake ni wa 27. Biblia inasema ya kwamba peace I leave with you, my peace I give to you, not as the world gives do I give to you. Let not your heart be troubled, neither let it be afraid. Mstari wake wa 28, Biblia inasema ya kwamba you have heard me say to you, I am going away and coming back to you. If you loved me, you will rejoice because I said I am going to the Father, for my Father is greater than I. Mstari wake wa 29, Biblia inasema ya kwamba and now I have told you before it comes, that when it does come to pass, you may believe. Mstari wake ni wa 30. Inasema ya kwamba I will no longer talk much with you, for the ruler of this world is coming and he has nothing in me. Mstari wake ni wa 31. Biblia inasema ya kwamba but that the world may know that I love the Father, and as the Father gave me commandment, so I do. Arise, let us go from here. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tazama, hayo ni maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa anaongea na wanafunzi wake, alipokuwa anaondoka, wakati ambapo muda wake ulikuwa umekaribia, wakati ambapo Yuda Iskariot alikuwa amekwisha kwenda kumsaliti Yesu tayari, na hii ndio wakati ambapo Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake ya kwamba yeye anarudi, anaenda kwa Baba yake, na akasema ya kwamba iwapo tunampenda tungefurahia kwa sababu Yesu anaenda kwa Baba yake, kwa sababu Baba yake ni mkuu kumliko yeye. Lakini tazama, alisema ya kwamba yeye atakapoondoka, Baba yake ambaye ndiye Mungu, ambaye ndiyo baba yetu sisi wote, alisema ya kwamba atatuma msaidizi, na huyo msaidizi ni Roho Mtakatifu. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nasema Biblia inasema ya kwamba huyo Roho Mtakatifu ndio atakaye Kuja na kutukumbusha yale mambo yote ambaye Yesu ameweza kuyaongea. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na hata siku ya leo unaposoma maandiko, unaposoma Biblia, ama unapoenda kanisani kila siku ya Jumapili ama siku ya Jumamosi, bila Roho Mtakatifu utakuwa unatoka kanisani na immediately utakuwa umesahau kile ambacho kimefunzwa kanisani, utakuwa umesahau mahubiri ambaye yamehubiriwa kanisani. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo jambo la maana hapa ni kumwomba Roho Mtakatifu, ni kukaribisha Roho Mtakatifu ndani mwako ili awe msaidizi kwako, aweze kukukumbusha yale mambo yote ambaye Yesu aliweza kutuachia, mambo yote ambaye Yesu aliweza kuyanena. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na tazama, alipomaliza kuyasema hayo maneno, akaambia wanafunzi wake, basi amkeni tuondoke twende kutoka hapa, kwa sababu wale ambaye wananisaliti wamefika. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sijui siku ya leo ulipoamka asubuhi kwa nyumba yako, ulimkaribisha Roho Mtakatifu ndani ya moyo wako, ndipo ukatoka kwa nyumba yako, ama mchana huu unapoendelea mahali pako pa kazi, umemkaribisha Roho Mtakatifu, maana Roho Mtakatifu atakusaidia kukumbuka kila kitu ambacho unafaa kukifanya kwa hiyo wakati. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kama Mkristo ambaye unataka kuingia ufalme wa roho, ufalme wa mbinguni, lazima uwe na Roho Mtakatifu ndani mwako, lazima utembee na Roho Mtakatifu ndani mwako. Na tazama, Yesu alipoondoka, ndipo Roho Mtakatifu aliweza kutumwa kwetu ili aweze kukuja kutukumbusha yale mambo yote ambaye Yesu alikuwa ananena. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nakumbuka anasema ya kwamba peace I leave with you, my peace I give to you, not as the world gives to I give to you. Let not your heart be troubled, neither let it be afraid. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tazama, Yesu alikuwa anaambia wanafunzi wake ya kwamba amani yangu ninawawachieni, na mimi ninapowaachia amani yangu, si kama ulimwengu, si kama walimwengu watawapatia. Mimi si kama hao. Yesu alikuwa anawaambia amani yake ambaye amewawachia ni amani inayodumu milele. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Hiyo amani ambaye Yesu aliweza kutuachia ile wakati aliporudi kwa Baba yake, tazama hiyo amani bado inadumu milele, bado inakaa na sisi. Tunapoamka asubuhi tuko na amani yake Mungu, tunapotembea tuko na amani yake Yesu. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kumbuka, bila amani yake Yesu, kwa hakika wewe ni chombo tu, wewe ni kitu bure, utakaa ni kana kwamba umechanganyikiwa. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na tunapaswa tuwe tumefurahi, maana Biblia inasema ya kwamba iwapo tunampenda Yesu, tunafaa kufurahia ya kwamba Yesu alisema anarudi kwa Baba yake, kwa maana Baba yake ni mkuu kumliko yeye mwenyewe. Twapaswa kufurahia tunapomngojea huyo Yesu akirudi kutunyakua, maana alienda kutuandalia makao, alienda kuandaa makao. Atakaporudi atakuja kutupeleka kwa yale makao, na hawezi kukupeleka kwa yale makao kama hujatubu dhambi, haujaita Roho Mtakatifu, hautembei na Roho Mtakatifu, unatembea ukiwa kimwili. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Maana hauwezi kumpendeza Mungu, hauwezi kumpendeza Yesu wakati ambapo unatembea ukiwa kimwili. Lazima ukue kiroho ili uweze kumpendeza Mungu. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Hauwezi kutenda mapenzi ya Mungu kama hauko kiroho. Utatenda tu mapenzi ya Mungu wakati ambapo unatembea ukiwa kiroho, wakati ambapo umejazwa na Roho Mtakatifu, wakati ambapo umekaribisha Roho Mtakatifu ndani ya moyo wako, wakati ambapo umetubu dhambi zako, wakati ambapo unatafuta uso wa Bwana kila wakati. Haleluya!
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na tazama tena hiyo amani ya Bwana ambaye alisema ametuachia, hatuwezi kuipata hiyo amani bila kukua katika maombi kila wakati. Lazima tuwe watu ambaye ni waombezi, lazima tumpende Mungu, lazima tuwe watu ambaye tunasoma Biblia na tunaelewa Biblia na tunaomba Roho Mtakatifu aweze kutusaidia. Haleluya! Hapo ndipo mahali ambapo tutatembea kiroho, hapo ndipo Roho Mtakatifu atashuka na kutujaza, tutaweza kumpendeza. Haleluya! Siku ya leo, karibisha Yesu moyoni mwako, karibisha Roho Mtakatifu.